Karibu mwanamichezo. Baada ya maneno makali kati ya JEMEDARI Saidi na Zaka Zakazi, afisa habari wa Azam FC, kuhusu mchezo wa jana Simba kuonewa kwenye mkwaju wa penati, baada ya JEMEDARI kuitwa kwamba yeye ni mwandishi wa Simba ambaye sio mwajiriwa wa Simba na Zaka Zakazi, JEMEDARI anafunga mjadala, anasema kwamba turudi kwenye mstari sasa. Juu ya kile kilichotokea jana pale CCM Kirumba ni kwamba jitihada za makusudi za muamuzi ndizo zimeiokoa Azam FC kwenye mechi ya jana baada ya kukataa penati ya wazi ya Simba Sports Club. Vinginevyo Azam FC wangemiminwa na mnyama kwenye dimba la CCM Kirumba. Nimepata taarifa sahihi za upangaji wa crew ya kuonyesha mechi na aliyekuwa switcher pale Kirumba pamoja na mtu wa slow motion, na saba zao zinaakisi kilichotokea. Zaka Zakazi na kuja na andiko kaa tayari, hatutoki kwenye reli hata kidogo. Beni Kazumari Mtipa. JEMEDARI anarudia, jitihada binafsi za makusudi za waamuzi ndizo zimeiokoa Azam FC kwenye mechi ya jana baada ya kukataa penati ya wazi ya Simba Sports Club. Vinginevyo Azam FC walikuwa wanamiminwa na mnyama. Na anakazia amepata taarifa sahihi za upangaji wa crew ya kuonyesha mechi ya Simba na Azam kupitia Azam TV na aliyekuwa switcher pale CCM Kirumba pamoja na mtu wa slow motion yule ambaye huwa anaonyesha video za marudio, na saba zao zinaakisi kilichotokea kwamba wao ni mashabiki lialia wa Azam Football Club, na ndiyo maana walikataa kurudisha tukio lile la Omar Jobe kusukumwa ndani ya penalty box ili kuweza kuwapa Watanzania waliokuwa wakifuatilia mchezo ule haki yao ya kutazama ilikuwa ni penati ama si penati, baada ya JEMEDARI kulalamika kwamba Azam TV kuna muda wanakuwa wanadhulumu watazamaji, kwa maana kuna matukio wanapaswa kuyaonesha. Ila switcha wa jana CCM Kirumba aling'ata meno yule wa slow motion, kwa maana JEMEDARI anasema nasaba zake zinaakisi kilichotokea na anakuja na uthibitisho wa tukio lote zima. Je, nini maoni yako hii vita ya JEMEDARI Saidi na Zaka Zakazi, nani anakwenda kuibuka mshindi? Na kuambia tu kwa mara nyingine, JEMEDARI hajawahi kushindwa kwenye vita yake dhidi ya Zaka Zakazi. Hapa kuna mtu atasalim amri mwenyewe.